Ni nani? Wewe, who are you? Wewe unakuja kuwa mkali sana kuliko bandit ama kuliko Al-Shabaab. Cheza na watu wengine lakini sio mimi. Yeah. Na utanikoma. Hiyo mdomo yako Murkomen, sio Murkomen, Murkomen saa yote. Utanikoma.
Na watazamaji, vuta ni kuvute zinaendelea kushuhudiwa kati ya waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen na former deputy president Mheshimiwa Rigathi GACHAGUA. Akizungumza siku ya leo, Waziri Kipchumba Murkomen ametoa onyo kali kwa Rigathi GACHAGUA na kusema ya kwamba atakuwa anakabiliana na yeye, atakuwa anamchukulia hatua za kisheria kama tu vile ambavyo Kipchumba Murkomen ama Waziri Kipchumba Murkomen alikuwa amezungumza hapo awali kuhusiana na tabia za Rigathi GACHAGUA, matamshi ambayo amekuwa akiyazungumza kuchochea ghasia na fujo hapa nchini Kenya. Nataka kwanza kabisa nikupatie fursa uweze kusikiza huu ujumbe kutoka kwa Kipchumba Murkomen akizungumza siku ya leo akimuonya former deputy president Mheshimiwa Rigathi GACHAGUA. Kabla sija kuikia ujumbe, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.
Alipwe na serikali kwa sababu ako na haki. So make sure mumerecord, wewe ni MCA, record ile yote unaona imeibwa, wewe weka kwa record, huyo mtu atalipwa na atalipwa fidia vile inafaa. Lakini ati uchukue mshale uende upige ndovu, my friend, jaribu hiyo, utalala huko jela wakati mwenzako analipwa pesa yake kwa sehemu hii. So usijaribu ati unapiga mshale ndovu. Ndovu sio kitu ya kununuliwa kwa pesa chache. Hiyo ndio inaleta pesa mingi ya utalii katika taifa letu. Kwa hivyo tutalipa wananchi wetu wenye wanaumizwa na ndovu, na lazima ministry inayofaa ihakikishe kwamba pia inaelekeza kwa njia inayofaa. Mwishowe, mimi nimesikia kuna mjadala inaendelea Kenya kuhusu mambo ya wahuni, goons, ambao wanahangaisha wananchi kwa mikutano haswa ya kisiasa. Ya kwanza nataka niseme ya kwamba wahuni hawakutokea ati walifika kwa Ol Kalou ama ati wahuni walitoka mwaka jana. Hawa goons wamekuwa kwa Kenya kwa miaka 10, 20 wakitembea na wanasiasa kwa siasa zao. Wamehangaisha kwa watu kwa siku mingi. Lakini ni serikali hii peke yake ndio imetangaza wazi na kuongelelea kusema itapigana na kumaliza mambo ya wahuni. And I want to assure the people of Kenya that this country is safe. Tuko hapa saa hizi kwa amani kwa sababu tulipigana na bandits. Tuko amani kwa Kenya, borders ya Kenya, kwa sababu our defense forces and our security forces are protecting our country against the terrorists including Al-Shabaab. Hii goons kidogo mnatembea na hawa na mnaita watoto wetu, sijui vijana wetu. Last year mlikuwa mnaita vijana yetu. Miaka iliyopita mlikuwa mnaita heroes. Saa hizi kwa sababu sasa it's biting you, you have now realized kwamba goons is not a good thing. In fact, there is a very stupid man called Rigathi GACHAGUA. He likes talking about me. Juzi aliongea kuhusu mimi 388 times. Lakini wakati alikuwa deputy president, wakati kulikuwa na maandamano 2023, wakati Raila alikuwa amepoteza uchaguzi, yeye alikuwa anaamka asubuhi mapema saa 11 asubuhi kwenda ofisi kupanga wahuni wapige Raila na ile timu yake ya opposition siku hiyo. Na akatoka hapo mwaka iliyofuata akapanga goons wakaenda kwa shamba ya Uhuru wakaibia Uhuru mbuzi yake. Kwani siku hiyo hakujua kwamba Uhuru ni mtoto ya kutoka mlima? Saa hizi ndio kichwa yake imefunguka kwamba goons yenye alikuwa anapanga akiwa deputy president ndio saa hizi amejua kwamba goons ni mbaya. He thinks, I want to tell Rigathi GACHAGUA, the way you are organizing goons as a deputy president and organizing goons to invade people's farms and to disrupt maandamano, you think that everybody is like you. So you think I'm doing what you are doing. I am different. I was brought up differently. I have different values. I'm a Sunday school teacher. I'm not like you. And because Rigathi GACHAGUA has become a master of hypocrisy, he is a man who speaks. He has a double speak. He does not even know what he said yesterday. I want to tell him with no uncertain terms that he is a man of very bad character, a person who doesn't deserve to hold any office in this republic. Na kwa sababu yeye amekuwa impeached, he thinks that he can now anatuharibia majina kila mahali akizunguka Murkomen this, Murkomen that. Let me tell him that we will deal with goons, and we will deal starting with your goons.
From your doorstep, we will make sure that those goons are dealt with. And even hiyo maneno unasema ati unapanga vijana ati watakuwa wanatembea kuintimidate watu ambao hawakubaliani na wewe kisiasa. Nilisikia vile uliongea jana. Unajaribu kuita wale ambao wana mwelekeo tofauti ya kisiasa kuliko wewe, unawaita wasaliti. Umeanza kuita machiefs, unasema tunataka chiefs. I know what you are doing, GACHGUA. You are organizing Mungiki against the government officials. You are organizing Mungiki against the electoral officials. But I want to tell you, we will not allow you. We will deal with you perpendicularly. Forget about the nonsense you are talking at. Oh, elections haiwezi endwa bila kama Murkomen ako waziri. You know very well that for as long as I'm sitting in this office, your plans will not succeed. And we will not allow your shenanigans to continue in the Republic of Kenya. Wewe ni nani? Wewe, who are you? Wewe unakuja kuwa mkali sana kuliko bandit ama kuliko Al-Shabaab. My friend, we will deal with you. Don't come here utuambie ati story nini nini. Cheza na watu wengine lakini sio mimi. Yeah. Na utanikoma hiyo mdomo yako Murkomen. Na kwanza enda ujifunze kupronounce jina yangu vizuri kwanza. Sio Murkomen, Murkomen saa yote. Utanikoma. We are not joking in this country. And this nation is not a place where people are playing.
Na mtazamaji, inaonekana tunapoelekea kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027, kama kuna kiongozi ambaye atakuwa anamulikwa sana na hii serikali ya Kenya Kwanza ni former Deputy President Mheshimiwa Rigathi GACHGUA, kwa sababu kumekuwa na vuta ni kuvute kati ya Rigathi GACHGUA na Waziri Kipchumba Murkomen, hasa wakati kulikuwa kunashuhudiwa uchaguzi mdogo kule kwenye eneo bunge la Ol Kalou. Rigathi GACHGUA anasema ya kwamba ni goons, ni serikali ndio iliweza kutuma goons pale. Rigathi GACHGUA akamlaumu William Samoei Ruto, akamlaumu Kipchumba Murkomen na Douglas Kanja, akisema wao ndio wa kulaumiwa kuhusiana na fujo, ghasia ambazo zimekuwa zikishuhudiwa hapa nchini Kenya na vile ambavyo visa vya goonism vinaendelea kushuhudiwa maeneo mbalimbali, hasa kwa viongozi wa opposition ama viongozi ambao wanapinga serikali ya Kenya Kwanza. Sasa watazamaji wangu, mambo sio mazuri kabisa, kwa sababu naye Rigathi GACHGUA mnajua amekuwa yuko tayari kwa lolote, hata wakitaka kumkamata waende wamkamate. Lakini unajua Rigathi GACHGUA pia naye ako na information yake, anajua mambo ambayo amekuwa akitendeka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na sijui ni kwa nini mara mingi imekuwa tu Kipchumba Murkomen anazungumza kuhusiana na hatua ambazo atamchukulia former Deputy President Mheshimiwa Rigathi GACHGUA, lakini hakuna siku hata moja ambapo waliwahi kudhubutu kumkamata Rigathi GACHGUA. Unaona kweli Waziri Kipchumba Murkomen anaweza kujaribu jambo kama hilo la kumkamata former Deputy President? Je, ako tayari kwa matokeo yake? Kwa sababu kama kuna kiongozi ambaye kuguzwa sasa hivi hapa nchini Kenya ni vigumu, ni huyu former Deputy President Mheshimiwa Rigathi GACHGUA. We unaona Waziri Kipchumba Murkomen akimkamata Rigathi GACHGUA, ni yepi ambayo yanaweza kutokea hapa nchini Kenya? Je, supporters wa Rigathi GACHGUA watajitokeza kwenye maandamano? Supporters wa Rigathi GACHGUA wataanza kuboycott ama shughuli tu zitaendelea kama kawaida? Unaona ni kwa nini Kipchumba Murkomen kuzungumza anazungumza, lakini bado hajafikiria kumchukulia hatua za kisheria former Deputy President Mheshimiwa Rigathi GACHGUA kwa kumkamata kuhusiana na matamshi ambayo amekuwa akiyazungumza, akielezea mambo ya goonism, akiikashifu serikali ya Kenya Kwanza kuhusiana na vile ambavyo ni maofisa wa polisi ndio wamekuwa wakitumika waweze kumvamia, ndio wamekuwa wakitumika waende wakawavamia wananchi kule Ol Kalou. Na ni saa zingine ndio hata hawa maofisa wa polisi wanajitokeza wamevalia kama goons na kuwavamia viongozi wa the United Opposition ama viongozi wa DCP. Unaona kweli Waziri Kipchumba Murkomen ataweza kumdhibiti Rigathi GACHGUA kwa kumkamata ama kwa kumfikisha mbele ya sheria ili kumkomesha asiendelee kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comments, mtazamaji wangu, na usiende mbali kwa sababu niko na habari zaidi ambazo nitakuwa na zidi kuwafahamisha kutoka kule Wamunyoro. Kuna breaking news ambazo tunazipata kutoka kule Wamunyoro siku ya leo, ambapo gavana wa Murang'a County Irungu Kang'ata, baada ya kutangaza ya kwamba hatakuwa anatetea kiti chake pale mwaka wa 2027 chini ya tiketi ya UDA, sasa ni rasmi ya kwamba amefika Wamunyoro na amejiunga rasmi na DCP. Kwa kweli wewe kama uko Mlima Kenya, kama ni kiongozi ambaye uko Mlima Kenya na anataka aweze kupenya na kurudi uongozini 2027, naona njia pekee ni kufika Wamunyoro, njia pekee ni kujiunga na DCP. Kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamu.